بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: باب صلاة التطوع. Huu ni mlango wa sala ya sunna. قوله قال أبو العباس: التطوع تكمل به صلاة الفرض يوم القيامة، أو تكمل به صلاة الفرض يوم القيامة إن لم يكن أتمها. Anasema Abu al-Abbas, sala ya sunna hukamilisha sala ya faradhi siku ya Kiyama, in lam yakun atammaha, kama hajaikamilisha hiyo sala ya faradhi. Ile sala ya sunna anayoisali baadia inakamilisha mapungufu yaliyotokea katika sala ya faradhi. Wa fihi hadithu marfu, na katika jambo hili kuna hadithi marfu. Wa kadhalika zakatu, vile vile zaka pia inakamilishwa na sadaka za sunna. Saumu ya faradhi pia inakamilishwa na saumu za sunna. Kila jambo la sunna hukamilisha mapungufu yaliyo katika yale ibada zile za faradhi. Qala wa baqiyatul a'mal, na ibada nyingine zote hukamilishwa, zile ibada za lazima hukamilishwa kwa ibada hizi za sunna. Abul Abbas kunyatu Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani المتوفى سنة 728. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kunia yake ni Abul Abbas, alifariki mwaka huo 728 Hijriya rahimahullahu ta'ala. Wal hadithu al-musharu ilayhi akhrajahu Abu Daud والترمذي والنسائي وابن ماجه عن أبي هريرة بأسانيد متعددة بعضها صحيح. Hadithi hiyo inayoelezea hivyo kwamba ibada za sunna ni ukamilifu au zinakamilisha ibada za faradhi. Hadithi hiyo ameipokea alimamu Abu Daud na Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah kutokana na Abu Huraira kwa isnadi mbali mbali nyingi tu. Baadhuha sahih, baadhi ya isnadi hizo ni sahihi. Wa akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah biisnadin sahihin an Tamim ad-Dari, pia isnad nyingine hiyo ni sahih kutokana na Tamim ad-Dari Abu Ruqayya. Wa lafdhuhu fi Sunan an-Nasa'i awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu salatahu au salatuhu, jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa ibada zake ni sala yake. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu salatuhu, mwanzo wa mtu atahesabiwa katika hisabu yake siku ya Kiyama ni sala zake. Fa in kana akmalaha, ikiwa amezikamilisha sala zake vizuri, ikiwa amezikamilisha sala zake vizuri. Wa illa, kama hajakamilisha, qala Allahu azza wa jalla undhuru hal li abdi min tatawwu, anawaambia malaika angalieni, je, mja wangu huyu ana ibada za sunna? Undhuru hal li abdi min tatawwu, angalieni, je, mja wangu huyu ana ibada za sunna? Fa in wujida lahu tatawwu, zikipatikana ibada zake za sunna, qala akmilu bihi alfaraidha, Allah atasema kamilisheni faradhi kwa hiyo sunna, akmilu bihi alfaridha. Wa fi adadin min turuq alhadithaini thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, katika idadi ya njia za hadithi hizi mbili Mtume akasema thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, kisha zinakuwa ibada zake zote ni hivyo, ni hivyo. Kama zipungufu zinachukuliwa ibada za sunna zinakamilisha upungufu huo. Hii ndiyo hadithi marfu inayothibitisha hilo kwamba ibada za sunna zinakamilisha upungufu uliotokea katika ibada za faradhi. Qauluhu wa afdalu tatawwu'i aljihad, na bora ya sunna, ibada za sunna ni jihadi.
Thumma tawabi'uhu, kisha vile vifuatishi vya jihadi, min nafaqatin fihi, ile nafaka kutoa chakula kwa ajili ya jihadi, wa ghairiha, na mambo mengine yanayofuatia jihadi, ni bora ya ibada za sunna. Qala Sheikh Al-Abbas hafidhahullah, al-jihadu fi sabilillahi afdalul a'mal, jihadi katika njia ya Allah ndiyo amali bora zaidi. Walihadha ja'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da al-imani billahi wa rasuli, ndiyo maana Allah Mtume sallam ameijalia jihadi ni baada ya kumwamini Allah na mtume wake. Katika hadithi hii inayofuatia, fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam suila ayyul amali afdalu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni amali gani bora zaidi. Qala, Mtume akasema imanun billahi wa rasuli, ni kumwamini Allah na mtume wake ndiyo amali bora zaidi. Qila thumma madha, kisha akaulizwa kisha ni ipi? Qala aljihadu fi sabilillah, akasema ni jihad fi sabilillah. Qila thumma madha, qala hajjun mabrur, kisha akaulizwa tena kisha ni amali gani? Akasema ni hajjun mabrur. Alhajjul mabrur ni ile ambayo haina madhambi, mtu amefanya haji yake sawa sawa bila kufanya dhambi yoyote. Hii ndiyo hajjun mabrur na ndiyo hajjun maqbul. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa kana al-jihadu fi sabilillahi afdal al-a'mal li'annahu dhirwatu sinami al-islam, imekuwa jihadi ndiyo fi sabilillah ni bora kuliko amali nyingine, li'annahu dhirwatu sinami al-islam, sababu ndiyo kilele cha ile nundu ya Uislamu, kilele chake ni hiyo jihadi. Wa fihi quwwatul muslimin, pia katika jihadi kuna kuonesha nguvu za Waislamu, wa izzatuhum, na utukufu wao, wa idharu din, na kuidhihirisha dini, wa nashruhu, na kuieneza dini, wa khuruju nnasi min adh-dhulumati ila an-nur, na kutoka watu katika giza kwenda katika mwangaza. Wa huwa yakunu bin-nafsi wal mal, jihadi inakuwa kwa nafsi na kwa mali. Wa huwa yakunu bin-nafsi wal mal, na hiyo jihadi inakuwa kwa nafsi na mali. Wa afdaluhuma aljihadu bin-nafsi, bora hizo mbili ni jihadi kwa nafsi, kujitolea kwa nafsi yako kwenda jihadi ukapigana na makafiri, hiyo ndiyo afdalul jihad. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, Allah amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao kwamba wana pepo. Yuqatiluna fi sabilillah fayaktuluna wa yuqtalun, wanapigana katika njia ya Allah, wanaua maadui na wao wanauawa. Wa'dan alayhi haqqan, hii ni ahadi juu ya jambo hilo, ahadi ya haki, fi taurati wal injili wal Qur'an, katika vitabu vyote hivyo. Waman awfa biahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih, mwenye kutekeleza ahadi yake kwa Allah, furahini kwa bei yenu hiyo ambayo mmempa ahadi Allah kwa bei hiyo. Wadhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Wal ayatu fi bayani fadli aljihadi kathira fi alquran. Waliahamiyati aljihadi bilmali jaa taqdimuhu fi ayati alqurani kulliha illa fi hadhihi alaya. Umuhimu wa jihadi kwa mali, kupigana jihadi kwa kutoa mali, imekuja pia kutangulizwa katika aya za Qur'ani zote isipokuwa katika aya hii ndiyo imekuja kutangulizwa jihadi ya nafsi. Inna Allaha ashtara minal mu'minin anfusahum, imetangulizwa jihadi ya nafsi kuliko jihadi ya mali, lakini aya nyingine imetangulizwa jihadi ya mali, kujitolea kwa mali fi sabilillah. Qawluhu thumma ta'allumul ilmi wa ta'limuhu wa afdalu at-tatawwu'i al-jihadu thumma tawabi'uhu min nafaqatin fihi wa ghayriha thumma ta'allumul ilmi.
Wa ta'limu, kisha kujifundisha ilmu ya dini na kuifundisha ni katika afdalul a'mal. Katika afdalul a'mal pia kisha kujifundisha ilmu na kuifundisha ilmu hiyo. Mtu ajifundishe ilmu ajue, akishajua awafundishe wenzake. Qala Abu Darda, al-alimu wal-mutaallimu fil ajri sawa, mwanawachuoni na mwanafunzi katika thawabu ni sawa. Wasairu nnasi hamajun la khaira fi, wengine watu wengine waliobakia ni hamaj, hawana khairi. Hamajun maanake la khaira fihim, hawana khairi watu wengine waliobakia. Aidha mtu awe ni alim au awe ni mutaallim, ni mwanafunzi. Kama si hivyo wawili hawana khairi watu hao wasiosoma, si maulama wala hawasomi, si wanafunzi hao, la khaira fihim, ni hamaj. Wa an Ahmada, talabul ilmi afdalul a'mal liman sahhat niyyatuhu, kutafuta ilmu ndiyo amali bora zaidi kwa yule ambaye nia yake ni sahihi. Talabul ilmi afdalul a'mali liman sahhat niyyatuhu, kutafuta ilmu ndiyo bora kuliko amali zote kwa yule ambaye nia yake ni sahihi. Anatafuta ilmu kwa ikhlas, kwa ajili ya kumtakasia Allah, hatafuti ilmu kwa lengo jingine, kwamba kwa kujionesha kwamba yeye amesoma sana. La, anatafuta ilmu lillah, kwa ajili ya Allah, ajue ibada zake, ajue akida yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo ikhlas kwa ajili ya Allah. Huyu akitafuta ilmu kwa lengo hilo, amali yake hiyo ndiyo bora kuliko amali zote. Waqala tadhakara ba'dhu laylatan, tadhakuru ba'dhin laylatan ahabbu ihyaiha, tadhakuru ba'dhi layla, tadhakuru ba'dhi layla ahabbu ilayya min ihyaiha, yani kufanya mudhakara baadhi ya usiku hii napenda sana kuliko kuhuisha usiku mzima. Min ihyaiha, kuliko kuhuisha usiku mzima. Tadhakuru ba'dhi layla ahabbu ilayya min ihyaiha. Waqala yajibu an yatluba ar-rajulu min al-ilmi ma yaqumu bihi dinuhu. Abu Darda anaendelea kusema yajibu an yatluba ar-rajulu min al-ilmi ma yaqumu bihi dinuhu, ni lazima mtu atafute ilmu kile kiasi ambacho dini yake itakuwa sawa sawa. Yajibu an yatluba ar-rajulu min al-ilmi ma yaqumu bihi dinuhu, ni lazima mtu atafute ilmu kile kiasi ambacho dini yake itakuwa sawa sawa. Qila lahu mithla ayi shay'in, mfano wa kitu gani? Qala alladhi la yasauhu jahluhu, lile jambo ambalo haijuzu kutolijua. La yasauhu jahluhu, haijuzu kutolijua, hilo lazima alitafute na kulijua. Salatuhu wa saumuhu nahwu dhalik, sala yake, saumu yake na mfano wa mambo hayo, ibada zake ndiyo mfano wake. Haya ni mambo ambayo ni lazima Muislamu ayajue, akida yake, manhaji yake, ndio wanahu dhalik. Haya ndiyo alladhi la yasauhu jahluhu, ni lazima. Haya ni mambo ya lazima, kila mtu ajue ibada zake, ajue swala inaswaliwa vipi, haji, saumu, zaka, kila jambo la ibada, akida. Haya ni mambo ya lazima. Wayali aljihada fi sabilillahi fi alfadli, yaqulu Sheikh Al-Abbad akifasiri fakra hii, qala wayali aljihada fi sabilillahi fi alfadli taallumu alilmi wa ta'limuhu, inaifuatia jihadi fi sabilillah katika fadhli na ubora, kujifundisha ilmu hii ya dini na kuifundisha, kujifundisha na kuifundisha baada ya kujua. Lianna fi dhalika alfiqha fi ddin wa ibadata Allah wa da'wata ilayhi ala basira, sababu katika hilo kuna kujua dini na kumwabudu Allah na kulingania kwa ajili ya Allah ala basira, kwa ujuzi kamili. Ukishasoma, ukishajua, hapo ndio ufanye dawa, uwafundishe watu. Lianna fi dhalika alfiqa fi din, katika hilo kuna kujua dini, wa ibadata Allahi, na kumwabudu Allah, wa da'wata ilayhi ala basira, na kulingania kwa Allah kwa ajili ya Allah ala basira, kwa ujuzi.
Qala Allahu azza wa jalla qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, sema hii ndiyo njia yangu na ilingania kwa Allah ala basira, kwa ilmu, mimi na wenye kunifuatia mimi. Allah anamwambia mtume wake aseme hivi, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa katika sharti ya kufanya dawa ni mtu afanye dawa kwa ilmu, anafanya dawa na huku anajua lile analolingania. Si lazima kujua kila kitu. Kila kitu ukijua, kile unachokilingania, unalingania tauhid, ujue tauhid, aksamuhu, vitu ambavyo ni kinyume cha tauhid. Unalingania fiqi, ujue masala ya fiqi, ujue masala ya manhaj, kila kitu unachokilingania ukijue juu chini. Sawa, sio kufanya dawa na huku huna kitu. Na ndio maana wale jamaatu tabligh wanatiwa illa katika dawa yao. Moja katika sababu zao na illa zao na udhaifu wao ni kutokuwa na ilmu katika masala ya dawa. Hawana ilmu, wengi katika wao hawana ilmu, pamoja na bid'a walizonazo, lakini hili nalo la ilmu hawalipi kipaumbele. Wanafanya dawa tu hivi hivi bila ilmu. Mtu kasilimu leo anachukuliwa, halafu anapewa ile fadhailul a'mal asmami msikitini, soma hiyo. Si unajua kizungu eh? Basi utasoma hapa peji nzima hii utasoma. Haya, dawa hiyo. Kasilimu leo au jana, ilmu iko wapi hapo? Wengi dawa yao ni hiyo, jamaatu tabligh. Wa afdalul a'mali albadaniya na hawataki kusoma. Ngoja niongezee, hawataki jambo la kusoma wao hawataki. Wao wataka kufanya dawa tu, lakini kusoma, hebu njooni tusomeni usulu thalatha. Sisi mambo hayo bwana, sisi tufanye dawa bila kusoma. Sasa dawa hiyo iko vipi? Na hii aya hii mnaisema nini? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Watakwambia mtume kasema balighu anni walau aya. Balighu anni walau aya. Hiyo aya pia si lazima uijue. Vipi utalingania kwa aya hiyo na hujaijua vizuri? Haiwezekani. Kwa lazima ilmu katika masala ya dawa. Qala wa afdalul a'mali albadaniya as-salah, bora ya amali za mwili ni sala. Wa afdalul a'mali albadaniya as-salah, bora ya amali za mwili ni sala. Walishtighalu bil ilmi afdalu min alishtighali binawafil alibada, kujishughulisha na ilmu ni bora zaidi kuliko kujishughulisha na ibada za sunna. Walishtighalu bil ilmi afdalu min alishtighali binawafil alibada, kujishughulisha kwa ilmu, kutafuta ilmu ni bora sana kuliko kujishughulisha na ibada za sunna na bila ya ilmu. وفي حديث أبي الدرداء رضي الله عنه في فضل العلم قوله صلى الله عليه وسلم وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Fadla za mwanachuoni kuliko mwenye kufanya ibada bila ilmu ni kama fadla za mwezi kuliko nyota nyingine zote. Wa fadlu alalim ala alabid kafadli alqamari ala sairi alkawakib. Fadla za mwanachuoni kuliko mwenye kufanya ibada bila ilmu ni kama fadla za mwezi kuliko nyota nyingine zote. Wa huwa hadithun hasanun rawahu Abu Daud min tariqain. Qala wa inma fuddila al-alimu ala al-abid lianna al-alima ilmuhu lahu wa lighairihi wal-abidu ibadatuhu lahu wahdahu. Amefadhilisha mwana wa chuoni kuliko mwenye kufanya ibada, kwa sababu huu mwana wa chuoni ilmuhu lahu wa lighairihi, hiyo elimu yake inamnufaisha yeye na watu wengine, anafundisha. Lakini huyu mwenye kufanya ibada, ibadatuhu lahu wahdahu, ibada zake ni manufaa yake yeye peke yake, sababu si alim, hafundishi watu, anafanya ibada zinamfaa yeye peke yake. Lakini mwana wa chuoni ilmuhu lahu wa lighairihi, anawafahamisha na kuwapa faida wengine. Kwa alalim afdalu min alabid. والأثر الذي ذكره الشيخ هو عند الدارمي دون الجملة الأخيرة. أثر هي aliyotaja Sheikh rahimahullah iko katika Sunan ad-Darimi, bila hiyo jumla ya mwisho, bila jumla ya mwisho hii. Wa fadlu al-alimi ala al-abid ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakib. Wa indahu aidan an Khalid ibn Ma'dan qala an-nasu alimun wa muta'allimun wa ma baina dhalika hamajun la khaira fihi. Watu ni mwanachuoni na mwanafunzi, baina ya hapo ni hamaji au na khairi. Aidha mtu awe mwanachuoni au awe mwanafunzi, lakini asipokuwa hao wawili hao, huyo ni mtu ambaye hana khairi yoyote. Qauluhu thumma ba'da dhalika as-salah, kisha baada ya hayo ni sala, kisha baada ya hayo ni sala, yani baada ya nini? Jihad na kujifundisha ilmu na kuifundisha, kisha baada ya hao ni sala. Lihadithi istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah. Istaqimu ay iltazimu, lazimianeni na dini, lazimianeni na sunna. Walan tuhsu, na hamtadhibitiwa, hamtaweza kudhibiti mambo ya dini, na jueni kwamba bora ya amali zenu ni sala. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, jueni kwamba bora ya amali zenu ni sala. Thumma ba'da dhalik ma yataadda naf'uhu, kisha baada ya hiyo sala ni yale mambo ambayo yataadda naf'uhu, yani manufaa yake yanakiuka na kupetuka kwa watu wengine, yanakwenda kwa watu wengine. Yataadda naf'uhu, manufaa yake yanakwenda kwa watu wengine. Min iyadati maridhin, kumwamkua mgonjwa, au qadai hajati muslim, au kutekeleza mahitaji ya Muislamu, au islahi baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu. Hali mambo mengine yanakuja, mambo ya sunna ambayo mtu anatakiwa ayafanye. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa bi afdala min darajati as-sawmi was-sala, hivi sikuelezeni bora ya amali zenu, bi khairi a'malikum wa bi afdala min darajati as-sawmi was-sala, kuliko daraja ya saum na sala. Islahu dhati al-bain, ni kusuluhisha baina ya watu waliokosana, watu wenye ugomvi, ukasuluhisha baina yao, kama alivyosema Imamu hapa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas. Qala fa inna fasada dhati al-bain hiya al-haliqa, kwani kuharibika hali za watu ndiyo al-halika, ndiyo kinyozi. Fa inna fasada dhati al-bain hiya al-haliqa, kufisidika na kuharibika hali za watu, watu ikawa hawapatani, wanakosana, wanachukiana. Hiya al-haliqa, ndiyo kinyozi, sio kinyozi wa nywele, kinyozi wa dini. Dini inaharibika ikiwa watu wamechukiana, watu hawapatani. Kwa kusuluhisha katika hali zao ni katika mambo mema. Alhadith sahahu at-Tirmidhi wa qala Ahmad ittiba'u al-janaza afdalu min as-salah, kufuatisha jeneza ni bora zaidi kuliko sala za sunna. Qala Sheikh Al-Abbad fi salati taqwiyatul abdi silatahu bi rabbih, katika sala kuna kutia nguvu mtu mahusiano yake na Mola wake. Fi salati taqwiyatul abdi silatahu bi rabbih, katika sala kuna kutia nguvu mtu mahusiano yake na Mola wake. Wali'anatu fi ala tarki almunkarat, na pia kusaidia kuacha mambo ya munkar. Katika sala pia kuna jambo hilo. Lianna salata tanha anil fashai wal munkar, kwa sababu sala inakataza mambo machafu na munkar. Wal hadithu alladhi dhakarahu shaykh fi fadli salah rawahu Ibn Majah, hadithi aliyoitaja Sheikh katika kuelezea fadhila za sala ameipokea al-Imam Ibn Majah an Thauban radhiyallahu anhu bisanadin sahih. Wal hadithu fi fadli islahi dhati al-bain rawahu at-Tirmidhi, hadithi inayoelezea fadhila za kusuluhisha hali za watu ameipokea al-Imam Tirmidhi. Waqala hadha hadithun hasanun sahih. Qawluhu wama yataadda naf'uhu yatafawatu, mambo ambayo manufaa yake Yanawafikia watu wengine yanatofautiana. Fasadaqatun ala qaribin muhtajin afdalu min itqin, kumpa sadaka ndugu ambaye ni muhitaji ni bora zaidi kuliko kumwacha huru mtumwa. Fasadaqatun ala qaribin muhtajin afdalu min itqin, kumpa sadaka ndugu ambaye ni muhitaji, ndugu yako muhitaji ni bora zaidi kumpa sadaka kuliko kumwacha huru mtumwa. Wa huwa afdalu min sadaqatin ala ajnabiyin, na hilo la kumwacha huru mtumwa ni bora zaidi kuliko kumpa sadaka mtu ambaye ni ajnabi, si ndugu yako. Kumwacha huru mtumwa nalo ni afdalu min sadaqatin ala ajnabiyin, illa zamana majaa, isipokuwa wakati wa njaa. Isipokuwa wakati wa njaa kumpa sadaka huyo mtu ambaye hata si jamaa yako ni bora zaidi kuliko hilo la kuacha huru mtumwa. Lihadithi Maimuna radhiyallahu anha annaha a'taqat walida fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fadhakarat dhalik lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal law a'taytaha akhawalaka kana a'dhama liajrik. Alimwacha huru mtumwa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, halafu akamuelezea hivyo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, mtume akamwambia lau a'taitaha akhawalak, lau ungewapa sadaka hiyo akhawalaka, wale akhawali zako. Akhwal jamu khal, wajomba. Lau ungewapa wajomba zako hiyo sadaka, kana a'dhama li ajrik, ingekuwa thawabu zake ni kubwa zaidi. Kana a'dhama liajrik, rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Wa amma tafdhilu sadaqati fi zamani al-majaa ala al-itq, ama kufadhilisha sadaka katika wakati wa njaa kuliko kuacha huru mtumwa, falianna fi sadaqati inqadha anfusin min al-halak, sababu katika sadaka kuna kuziokoa nafsi au kuokoa watu na kufariki. Katika wakati wa njaa kuwapa wale ambao hata si jamaa zako ni bora kuliko kuacha huru mtumwa. Falianna fi sadaqati inqadha anfusin min alhalak, sababu katika kutoa sadaka kuna kuokoa nafsi, kuokoa watu na kufariki. Wa huwa afdalu min takhlisi nafsi min arriqi, hilo ni bora zaidi kuliko kuiokoa nafsi na utumwa. Sawa? Kuwapa watu ambao pengine watafariki kwa njaa ni bora kuwapa sadaka, kuwapa chakula kuliko kumuokoa, kuiokoa nafsi ambayo ilikuwa na utumwa ukamfanya kwamba ni muungwana. Qauluhu thumma hajjun, kisha baada ya hayo ni haji. Wa an Anas marfu'an man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji', mwenye kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu huyo katika sabili la, katika njia ya Allah mpaka arejee. Qala Tirmidhi hasanun gharibun, la'alla hadha alhadith laysa bisahih, si kama Sheikh ataelezea huko mbele. Qala Sheikh ta'allumu alilmi wa ta'limuhu yadkhulu fil jihad, kujifundisha ilmu na kuifundisha ilmu hii inaingia katika jihad. Wa annahu naw'un minhu, na kwamba ni sampuli ya jihadi hiyo kujifundisha ilmu na kuifundisha watu ilmu. Waqala isti'abu ashri dhilhijja bilibadati laylan wa naharan afdalu min aljihadi alladhi lam yadhhab fihi nafsuhu wa maluhu. Asema kueneza siku 10 za mwanzo za Dhulhijja kwa kufanya ibada, isti'abu ashri dhilhijjati bilibada laylan wa nahara, kuzieneza siku 10 za mwanzo za Dhulhijja kwa kufanya ibada usiku na mchana ni bora zaidi kuliko jihadi ambayo haikuondoka nafsi yake na mali yake, yani hakufariki wala mali yake haikupotea. Kufanya amali katika siku 10 za mwanzo ni bora za Dhulhijja kuliko jihadi hiyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inaanza vipi?
Sayati ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ashri dhil hijja. Sasa anasema hapa kufanya amali katika zile siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, amali yoyote ni bora kuliko jihadi hii ambayo nafsi haikuuawa na mali haikupotea. Wa an Ahmada laysa yushbihu alhajja shay'un, hakuna kinachofanana haji kitu chochote. Litaabi alladhi fihi, kwa tabu iliyo katika haji. Walitilka almashair, kwa sababu ya zile mashair za haji. Wa fihi mashhadun laysa fil islami mithluhu, na kuna mashhad ambayo hakuna mfano wake katika Uislamu. Ashiyata Arafa, jioni ya siku ya Arafa ni wakati adhim. Wa fihi inhakul mali wal badani, pia katika jihadi kuna kumaliza mali na mwili, mtu anadhoofika kimwili. Wa an Abi Umamata anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu. Imepokewa na Abi Umama kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni amali gani bora sana? Qala alayka bisawm fa innahu la mithla lahu, jilazimishe saum kwani saumu haina mfano wake. Alayka bisawm fa innahu la mithla lahu, jilazimishe saum kwani saumu haina mfano wake. Rawahu Ahmadu wa ghayruhu bisanadin hasan. Wa qala Sheikh wa qad yakunu kullu wahidin afdala fi halin, huwa ikawa kila moja ni bora zaidi katika hali fulani. Ndio maana Mtume mara nyingine ametanguliza saum, mara nyingine ametanguliza jihad. Shafahamu, kulingana na hali za watu. Mtume anajibu kulingana na hali za watu. Waqad yakunu kullu wahidin afdala fi halin, huenda ikawa kila mmoja ni bora zaidi katika hali fulani. Lifi'li nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi bihasabi alhaja wal maslaha, kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallam na makhalifa wake kulingana na haja na maslaha. Kwa anatanguliza hili kuliko hili. Hadithi nyingine anatanguliza jihadi, hadithi nyingine anatanguliza iman, kulingana na ile hali na ile hali ya yule muulizaji wa jambo lile. Wa mithluhu qawlu Ahmada unzur ma huwa aslaha liqalbika faf'alhu, mfano wake maneno ya Imamu Ahmad, angalia lile ambalo lina maslahi zaidi kwa moyo wako lifanye. Undhur ma huwa aslaha liqalbika faf'alhu, angalia lile ambalo lina maslahi zaidi kwa moyo wako lifanye. Kama ukiona imani yako ni dhaifu, tanguliza imani. Ukiona sala zako ni pungufu, tanguliza sala. Ukiona labda haji hujafanya, tanguliza haji, wa hakadha. Warada fi fadli alhaji ahadithu, zimekuja kuelezea fadhila za haji hadithi nyingi. Minha qawlu rasuli sallallahu alaihi wasallam al-umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma wal hajju al-mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Al-umra mpaka umra inafuta madhambi yaliyo baina yao, na haji al-mabrur isiyo na dhambi haina jaza nyingine isipokuwa pepo. Haji ambayo mtu hajafanya dhambi yoyote haina malipo mengine isipokuwa pepo, ndiyo malipo yake. Rawahu Muslim. Wa hadithu Anas alladhi dhakarahu ash-shaykh fi fadli al-ilmi akhrajahu at-Tirmidhi wa yashhadu lahu hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man jaa masjidi hadha lam yatihi illa li khairin yata'allamuhu au yuallimuhu fahuwa bimanzilati almujahidi fi sabilillah. Atakayekuja katika msikiti wangu huu hakuna lililomleta isipokuwa kheri ya kujifundisha kusoma ilmu au kuifundisha hiyo ilmu, huyo yuko katika daraja ya mujahid fi sabilillah. Wa man jaa li ghairi dhalik, atakayekuja kwa isiyokuwa lengo hilo, fahuwa bimanzilati rajul yanzuru ila mata'i ghairihi, huyo atakuwa katika daraja ya mtu anayeangalia mizigo ya mtu mwingine. Huyo katika daraja ya mtu anayeangalia matai ghairihi, mizigo ya mtu mwingine, ina maana hana faida yoyote huyu.
Huyu hana faida yoyote kama hakuja katika msikiti kwa ajili ya kusoma ilmu au kuifundisha ilmu. Alhadith akhrajahu Ibn Majah biisnadin hasan. Wadh-dhahir anna murada ash-shaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah biqawlihi qala ash-shaykh Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, muradi wa Sheikh aliposema qala ash-shaykh, anakusudia Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Dhakarahu huna hakadha wa dhakarahu fi awwali hadha al-bab bikunyatihi, amemtaja mwanzo wa mlango huu kwa kunia yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliposema qala Abu al-Abbas. Wayadullu lifadli ashri Dhilhijja, hufahamisha fadla za siku 10 za mwanzo za Dhilhijja, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Hakuna siku zozote ambazo amali njema ni bora kwa Allah, yani Allah anapenda zaidi amali hizo kuliko amali za siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja. Qalu ya Rasulullah wala aljihadu fi sabilillah, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hata jihadi fi sabilillah? Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake mwenyewe na mali yake, halafu hakurejea na lolote katika hayo, akauawa kule, mali yake ikapotea, huyu jihadi yake hii ni bora kuliko kufanya amal katika siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wa hadha lafdhu. Wa hadithu Abi Umama fi fadli as-sawm akhrajahu an-Nasa'i bisanadin sahih. Hadithi ya Abi Umama inaelezea fadla za saum, ameitoa hiyo al-Imam an-Nasa'i